Angalia Michuzi TV.
Najua wajua na wajua kama najua wajua, lakini je, ungependa kujua zaidi? Karibu katika Michuzi TV. Jina langu naitwa Captain Gardiner G. Habash. Najua wajua na wajua kama najua wajua, lakini je, unataka kujua zaidi? Kila siku tuketi pamoja tuangalie knowledge mbalimbali katika Najua Wajua kupitia Michuzi TV. Na kwa bahati nzuri leo nina surprise kidogo. Niko na kakaangu Muhidin Issa Michuzi ambaye tuko naye hapa katika Najua Wajua. Bana, nimetaja jina la Michuzi ambalo ni jina maarufu sana katika masuala ya habari hasa kupitia mitandao. Nazungumzia Michuzi Blog. Sijui kama unajua Michuzi Blog ndio blog ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi duniani kuliko blog nyingine yoyote ya lugha ya Kiswahili. Kuliko blog nyingine yoyote ya lugha ya Kiswahili. Niko sahihi nafikiri?
Sawa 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 kabisa.
Karibu sana bwana katika Michuzi TV.
Nashukuru Captain.
Vipi hali brother?
Mimi pamoja na kwamba ni mhusika mkuu, lakini ni shabiki mkubwa sana wa kipindi chako.
Nashukuru.
Kwa kweli unatia raha.
Nashukuru na mimi mfuatiliaji mzuri sana wa blog yako.
Kwa hiyo draw ngoma.
Moja kati ya watu watembezi sana waliotembea Afrika na dunia nzima. Ukiita list ya watu wao basi usikose kumuita na Michuzi. Kuna mji wowote au nchi yoyote ambayo hujafika? Ni nchi zipi ambazo umefika?
Nashukuru kutokana na kazi yangu. Unajua mimi ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Nimeanza kazi Daily News karibu miaka kama 20 iliyopita.
Sawa kabisa.
Katika kazi za uandishi nimetembea ama nimetumwa.
Ndio.
Mara chache nakwenda mwenyewe, lakini nashukuru nimetembea takribani miji mikubwa yote ya Ulaya.
Ndio. Ndio.
Michache tu imebaki. Kwa mfano ukija labda sijapita kama labda huku Ukraine,
Ndio.
wapi hapa Romania sijafika, ile Eastern Bloc.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nashukuru miji mikuu yote ya Ulaya nimefika.
Ndio.
Miji mikuu yote ya Asia. Tunazungumzia labda New Delhi, India, Beijing, China, miji yote. Yaani nasema nimezunguka na Afrika ni miji yote, labda miji nchi chache sijafika.
Katika bara la Asia. Afrika, Ndio.
Na nikuchekeshe tu sijafika Malawi, hapa jirani.
Hapa jirani, lakini karibu nchi zote za Afrika umetembelea.
Karibu nchi zote za Afrika nashukuru nimetembea.
Okay.
Kwa dunia naweza nikasema nimezunguka dunia yote isipokuwa nchi mbili, Australia na New Zealand sijafika.
Bwana, ni nchi gani au miji gani ambayo ulifika ukasema da, nimefurahi kuwa hapa, ambayo umeipendelea zaidi?
Ai bwana, Paris ama Paris kama wanavyoita wenyewe, ule mji ni balaa.
Ndio, ndio.
Ule mji ni balaa kwa sababu ni mzuri kwa kweli, unapendeza, ni mji ambao una majengo ya kizamani lakini ya kisasa, yanavutia.
Ndio. Ndio. Yanavutia kwa kisasa.
Pia barabara, kuna sehemu hakuna alama, hamna zebra crossing, lakini kuna sehemu inakutana, wanaita ukiwa unaelekea Champs-Élysées, yani kama ikulu yao ya kule.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna sehemu inakutana barabara kama 9 hivi. Hiyo sehemu haina trafiki wala alama, lakini gari zinapishana.
Lakini zinapishana bila mgongano.
Paris hakuna. Yaani kwa kweli Paris siwezi kuisahau.
Haki ya Mungu. Unapozungumzia Paris, iko Ufaransa, wanaita the City of Light. Moja kati ya vivutio vikubwa sana vilivyoko Paris ni ile Eiffel Tower, mnara wa Eiffel. Watalii wengi sana wanakwenda Paris na hawakosi kufika Eiffel Tower. Sijui kama unajua Eiffel Tower ndio imetajwa kuwa chombo au jengo au kivutio ambacho kina idadi kubwa zaidi ya taa kuliko kitu kingine chochote dunia nzima. Hakuna jengo wala hakuna chombo ambacho kina taa nyingi kama mnara wa Eiffel, yani Eiffel Tower ulioko Paris. Umewahi kufika pale?
Pale nimefika. Actually unajua ule mnara hauko mmoja. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Mimi pia sijui.
Ile minara iko mingi. Ile ni minara ya Ya ni antena za kampuni za simu na TV.
Kweli?
Lakini sasa kwa sababu ni mrefu sana, wakawa wamefanya kama, yani ukikaa kule juu Paris yote unaiona.
Imekuwa kivutio. Unaiona.
Sasa wasema kwa nini wasifanye kama ni kivutio? Kwa hiyo wamejenga hoteli kule, unakwenda mtu unapiga picha, unafanya nini,
Ndio. Kwa hiyo kuna sehemu za kukaa, kula, kila kitu.
kila kitu. Lakini pia hauko peke yake. Sasa na hizi gridi ya taifa, ile minara ya gridi ya taifa iko Eiffel Tower uko katikati ya mji, huu ndio maarufu, lakini iko mingine ambayo ni sio kwa urefu ule na ukubwa ule, lakini iko mfano ule, inabeba minara ya kampuni za simu, TV na radio stations.
Ndio, ndio. Na mengine tena. Ndio. I see.
Kwa hiyo haukuwa kwamba ule mnara ni kwa ajili ya urefu na hapana, lakini unabeba vitu.
Utalii. I see. Hiyo ni Paris, Ufaransa. Lakini sijui kama unajua ndugu yangu, Ufaransa kuna mji unaitwa Condom.
Oho. Hiyo hata mimi kwa sijui. Ehe.
Najua wajua hiyo. Ufaransa kuna mji unaitwa Condom. Moja kati ya miji ambayo pia ni maarufu kutokana na jina lake. Sijui kama ulipewa jina hilo baada ya kuwa condom imeshagundulika au ilikuwa ni kabla, na sijui ni kwa nini unaitwa hivyo. Bana, matumizi ya condom Arusha yamekuwa ndio sehemu kubwa ya wakazi wa Arusha, na takwimu iliyotolewa na PSI ni kwamba, sijui kama unajua hii, Arusha imeongoza Tanzania kwa kuzingatia kinga. Ndio mji ambao unatumia condoms kwa umakini zaidi kuliko ni miji mingine yoyote Tanzania. Unataka kujikinga, tumia condom.
Ama uende kondo.
Au uende condom.
Wala shukuru sana.
Najua wajua na wajua kama najua wajua, lakini je, wataka kujua zaidi? Nashukuru sana Michuzi kwa kuwa nami.
Bwana shukuru.
Asante sana.
Kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibu tena katika Michuzi TV.
If you can't get enough of extreme bushwhackers pitting themselves against man, beast, and whatever else Mother Nature throws at them, then you'll feel right at home with these adrenaline junkies who'll do anything and go anywhere. Because, well, they can. And check out this off-the-wall travel show that nabs two unsuspecting tourists from the streets and sends them on the holiday of a lifetime.